Mashindano ya Samia Mbeya Super Cup ambayo Samia Mbeya Super Cup yatatimua vumbi katika wilaya ya Chunya ambapo timu 8 zinashiriki ligi hii ambapo imeanza leo tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2023 na fainali yake itakuwa tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2023. Samia Mbeya Super Cup ambayo yanafanyika kwa wachezaji wa ndani ambapo timu kutoka halmashauri ya Busokelo, halmashauri ya Rungwe, Kyela, Chunya, Mbeya Jiji, Mbeya Vijijini, lakini na Mbarali. Lakini timu mwenyeji amepewa kipaumbele cha kuwa na timu mbili ambaye ni wilaya ya Chunya. Na tayari maandalizi yameshafikia 100% na ligi imeanza leo na mpaka hivi sasa mechi inayoendelea ni kati ya Chunya B dhidi ya Rungwe. Ama mpaka sasa hivi ni kipindi cha pili ambapo Chunya B wamefungwa goli 1. Kwa hiyo na mpira unaendelea. Kwa hiyo saa 5 watokea ingie Busokelo, wako njiani wanaelekea Chunya. Kwa hiyo wao watatokea ingia na Mbarali, lakini watacheza kuanzia kesho. Lakini pia mashindano haya dhamira yake ni nini? Dhamira yake ni kwamba tunapata wachezaji kutoka ligi za ndani, tunaibua vipaji, alafu tunawasajili kwenye ligi kuu, ambapo ligi kuu sasa timu za ligi kuu ambazo comrades, tunapokuwa na ligi ya ndani ambapo ni timu ambazo zinachezwa kwenye halmashauri zote 7, tunapata vijana wazuri wenye uwezo mkubwa ambao tukishawapata baadhi yao wanasajiliwa Tanzania Prisons, wanasajiliwa Mbeya City, wanasajiliwa Ken Gold, Mbeya Kwanza na Ihefu. Baada ya hapo sasa tunakwenda kuwajaribu kwenye Mbeya Pre-Season ambao watakutana na timu zingine za ligi kuu, ambapo timu zingine za ligi kuu sasa unazungumzia ni timu za kutoka Malawi wanaleta timu 3, Zambia wanaleta timu 3, jumla timu 6 kutoka nchi jirani. Alafu pia anaongezeka na Dodoma Jiji. Zawadi mshindi wa kwanza ambaye atabeba kikombe na shilingi milioni 5. Huyo mshindi wa kwanza. Lakini na medali ya dhahabu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 3 na medali ya wanaita ya fedha. Na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 2 na medali wanaita medali ya shaba. Hao ni washindi watatu. Lakini tutakuwa na mchezaji bora ya mfungaji bora ambaye atapata shilingi 150,000 pamoja na kiatu kizuri kabisa kwa ajili ya kuendeleza kufunga magoli. Lakini tutakuwa na mchezaji bora atapata shilingi 100,000, kipa bora atapata shilingi 100,000, timu yenye nidhamu 100,000, refari bora atapata shilingi 100,000, lakini pia washika vibendera bora watapata pia shilingi 50,000. Lakini pia hizo ni zawadi, na pia na kocha bora pia atapata shilingi 100,000. Hizo ni zawadi ambazo Samia Mbeya Super Cup.
Nchi na jamii inaelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo kama ambavyo imetoa maelekezo ya mwanzo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuhusu ligi yetu ambayo kimsingi imeanza leo hii Mbeya Super Cup, na tumepambana kuhakikisha angalau tunapata sehemu ya kuchezea pale Chunya. Kama unavyojua kulikuwa na changamoto ya viwanja, lakini mpaka sasa kwa taarifa nilizonazo mambo yanakwenda vizuri na pichi ile haisumbui, iko vizuri kabisa. Kwa hiyo nitoe wito tu kwamba vilabu vyote ambavyo vinashiriki ligi daraja ya kwanza, ligi daraja ya pili na hata Premier League, kama wanafikiri hii ni sehemu nzuri ya kuweza kupata vipaji na kuweza kuviendeleza. Ni sehemu ambayo unaweza kuanza ukapanda mbegu na baadaye ukaja ukaivuna vizuri. Kwa hiyo tualike, lakini ni waombe pia waandishi wa habari kwa kuwa tumeshaanza hii safari leo tunaanza na Mbeya Super Cup, basi twende pamoja mpaka kwenye pre-season ili jamii iweze kujua nini kinaendelea. Na kipekee sana nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kazi inayofanyika ni kubwa sana. Mimi nikiri kama msaidizi wake, kwa maana mshauri wake kwenye masuala ya ufundi kwenye shughuli hizi, kuna wakati tunafika mahali unaona kuna mazingira magumu, unahisi kitu kinaweza kisifanyike, lakini amekuwa na msukumo mkubwa na anakupa moyo wa kuamini kwamba hilo jambo linaweza likafanyika. Kwa hiyo nimshukuru sana yeye, lakini pia niwashukuru ndugu zetu Benz Agro Star kwa kazi hii, kwa sababu hizi shughuli pia zinahitaji facilitation. Bila fund mambo hayawezi kwenda. Tuwashukuru sana wadhamini na tumeshaweka vizuri mambo. Nafikiri leo kutakuwa na zile banners zitaendelea ni banners na flyers tu kwa ajili ya kuendelea kuziweka kule uwanjani ili kuendelea kutangaza pia kampuni, lakini tunaamini hawezi kugain sana kwenye hii huenda, lakini kimsingi wanajitahidi kurudisha kwa jamii. Wanafanya biashara na jamii, lakini wanajitahidi kurudisha kwa jamii kwa kile ambacho kidogo kinapatikana.
Malengo makuu ya haya mashindano ni kuibua vipaji ambavyo walishindwa kuonekana sehemu nyingine, lakini kwa mashindano hayo naamini kabisa vitaibuka vipaji vingi ambavyo wachezaji kwa tuwafahamu. Sasa si kama Benz kuitikia wito, pamoja na kwamba tumejikita kwenye kilimo, lakini pia kwenye michezo tunaunga jitihada za serikali za kuibua hivyo vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo na sisi kama Benz, kama wadhamini, tunadhamini kwa udhamini wa shilingi milioni 30. Na kwa kadri mashindano yanazidi kuendelea, nadhani tutazidi kuboresha kwa kushirikiana na mkuu wa mkoa na kamati nzima ya haya mashindano. Tutazungumza kwamba ni zawadi kiasi gani itatoka kwetu, lakini jezi na vitu vingine vyote, nafikiri hata uwanja wa kule Chunya utapambwa na peperushi za Benz. Nadhani tukitoka hapa tunaenda Chunya.